Huu ni mwendelezo wa ziara ya kikazi ya mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba katika wilaya na vijiji vilivyomo katika mkoa huo, iliyolenga kuwatembelea wananchi na kuwasikiliza kero na changamoto zinazowakabili. Na leo amefika katika wilaya ya Manyoni, kijiji cha Msemembo, alikutana na wananchi na kuwasikiliza, na hawa ni baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wakiwasilisha changamoto zao.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tuna eneo tengevu la kijiji TFF, hii ni pori ya kitaifa, lakini bado tuna pori ya akiba ya kijiji, pori la akiba ya kijiji ambayo imepakana na TFS. Leo mipaka iko hapa, kesho iko hapa, kesho iko hapa. Wanasogeza na viongozi wa kijiji pamoja na ile kamati iliyoteuliwa kusimamia ile pori. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilikuwa nakuomba kwamba wale walioteuliwa kusimamia ile pori ndio wanakijiji wote wa Msemembo. Lakini leo mtu mmoja mbili tatu, mimi na hata majina yao najua, wanauza, na tukilalamika sehemu yoyote hamna mtu yeyote ambaye anachukulia ile hatua. Watu unakuta mtu ana heka 200. Mimi nikauliza sheria ya ardhi, mtu kumiliki heka 200 bila mkutano mkuu ya kijiji, hii sheria imetoka wapi? Na nyinyi serikali kuu mmeajiri mtendaji wa kijiji, mmeajiri mtendaji wa kata. Serikali inalipa hela nyingi kwa ajili ya kusimamia kero za wananchi, lakini hamna kitu. Ukienda kumwambia mtendaji wa kata au mtendaji wa kijiji, uwezo huu hana. Mtu kama mimi hapo, kama meja, naenda nauza heka 200, heka 100 ngapi, bado kuna pori yetu bila mkutano mkuu ya kijiji. Sheria ya ardhi inasemaje? Mtu mmoja ana mamlaka gani ya kuuza eneo ya kijiji pakubwa hivi bila mkutano mkuu wa kijiji? Ukienda kulalamika kwa serikali ya kijiji, anasema hii ni mkono mrefu mpaka serikali kuu inajua. Wakati pole ni wananchi wa Msemembo wanaopasa kula gitari ya ardhi ya Msemembo ni wananchi wa Msemembo. Lakini leo anauzia HUSSEN Machozi, anauziwa nani, anauziwa nani? Ukiambia mkutano mkuu au mkutano muhtasari ya mkutano mkuu iliamua ile pori iuzwe, iko wapi? Hamna. Naomba tu kabla mwenyekiti wa usalama wa mkoa, mwenyekiti mkoa uulize hao viongozi hao, sio kwamba kusema meja mimi na wateta wako hapa. Waulize aliyetoa mamlaka haya ya mapori kuuzwa bila wananchi. Wazazi wetu wamelinda tangia mwaka 74. Tu wamelinda mpaka juzi. Sasa hivi miaka 5 tu nyuma imemaliza ile eneo. Kizazi cha kesho na kesho kutwa watatuonaje? Si watatuombea dua ambayo hata tukiwa makaburini.
Kero yangu mimi nimenyang'anywa shamba na kijana mmoja ambaye TF ilikata upande, nikabakiziwa kipande kimoja, lakini yule kijana ameniingilia akakichukua kile kipande. Walikuja viongozi wa hapa wakalitatua hilo tatizo, lakini yule kijana hajaelewa, ameudharau uongozi wote.
Anaitwa nani huyo kijana?
Anaitwa Vincent Jeremia.
Baada ya wananchi kuwasilisha changamoto zao, Mheshimiwa Serukamba alizijibu na kuzitolea mwongozo.
Melina Jeremia Vincent amechukua shamba langu. OCD na kuachia hili jambo. Nataka huyu mtu anaitwa Vincent anayetumia nguvu zake atafutwe, tushughulike naye. Hawezi kumnyanyasa huyu mama, na sisi tupo. Na hili nakuachia DC, hakikisha linafanyika. DC, naomba wewe, watu wa ardhi, mje mkiwa na serikali ya kijiji na wananchi wote waje walete maneno yao, muangalie mpango bora wa ardhi ili tuisimamie. Inawezekana hapa kuna upande mmoja una ukweli, upande mwingine una ukweli, na upande mwingine una uongo, upande mwingine una uongo. Sasa hili nadhani kuliondoa, naomba DC nikuachie hili jambo, ulisimamie na watu wa chama mtusaidie, waje hapa ukutane na wafugaji, mkayaone hayo maeneo, muangalie mpango bora wa matumizi ya ardhi ili tuwasikilize vizuri, tuone tunatatua tatizo lao, ili tuone kila mtu apate haki yake. La pili, TFS wametunyang'anya eneo letu. Jamani, TFS ndio inalinda msitu wetu. Na mimi niwaambieni ndugu zangu, kama kuna jambo mimi sipepesi macho, lazima tulinde misitu kwa gharama yoyote. Lakini kijiji wamekuwa waungwana, wamewapa eneo. Ni washawishi wenzangu, hilo eneo nendeni mkagawiwe muishi hapo. Eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya baadaye, ya maisha ya baadaye, haliwezi kutumika leo. Kwa mimi niombe serikali ya kijiji, watu wote walioondoka kule mlikopanga kuwapeleka, wapelekeni mwagawie.
Lakini tusiruhusu watu kurudi kwenye msitu wa hifadhi.
Ni wajibu wa kila kiongozi kusikiliza matatizo na changamoto za wananchi wake. Tunaamini ziara hii italeta matokeo chanya.